Kwa jina ninaitwa Flora Godson, ni mwenyeji wa kijiji cha Oldonyowas, kitongoji cha Oldonyowas. Hapa mimi ni mkulima wa kilimo cha ikolojia au kilimo cha kutumia njia za kienyeji kama vile mbolea hizi ng'ombe tulionao hawa hawa. Mbolea ile tunapata mbolea kwa ng'ombe na kuleta shambani. Baada ya kuleta shambani, tunapanda mazao yetu kwa njia ya kienyeji kama unavyoona matandazo. Pia hiki kilimo ikolojia tunatumia mbolea za asili kumwagilia. Mbolea ya asili ile tunatumia ni mkojo wa ng'ombe, sungura, majivu, ndulele, mabangipori, minyonyo ndio tunayotumia kama mbolea na dawa ya kuua wadudu ndani ya mimea yetu. Kupitia hiki kilimo cha ikolojia tumepona kwanza asilimia kubwa, kwa sababu tumekuwa hatuli mboga mboga zenye sumu. Tumekuwa tunakula mboga safi, mboga nzuri, tofauti na kile kilimo kingine ambacho kinapigwa madawa ya kemikali, madawa ya mbolea za viwandani. Hapo hivi ni kama sisi tunavyoona, mimi kama mimi nimepona kwa sababu vidonda vya tumbo sitavipata kupitia labda yale madawa ya viwandani au madawa ya kemikali. Pia kensa tumeiweka mbali kwa sababu ya hiki kilimo ikolojia ambacho tunakula mboga safi ambayo haina madawa. Hapa shambani kwangu tunatumia mbolea ya asili kuanzia kwenye kupanda na kukuzia na pia kufanya ile ile kule kule tunapata madawa kwenye ile ile mbolea. Maana mkojo wa ng'ombe bado ni mbolea, mkojo wa sungura ni mbolea. Tunatumia hivi hawa hawa wanyama wetu tulionao hapa nyumbani. Pia kupitia hiki kilimo ikolojia tumepata kipato, tumesomesha, tuna bima, nyumba nzuri, afya nzuri. Basi kama mnavyoona hivi, hata na mimi na afya nzuri kwa sababu ya kilimo ekolojia, kwamba tunakula vyakula vizuri, mboga nzuri haina sumu. Kwa hiyo pia mnavyoona shamba langu hili la migomba, mnavyoona huku hivi, hili eneo la Oldonyosambu ni kame sana. Yaani mvua tu ikanyesha ikakatika, basi panakuwa ni pakame. Kwa hiyo kupitia hiki kilimo ikolojia, mbolea mboji inafanya inakuwa ina green. Mbolea ile mboji tunaleta tunapanga vizuri kwenye migomba. Wakati tukipanda tukiweka migomba yetu tayari tumeshapanda, tunaleta ile mbolea tunaipanga pembeni, mboji ile inafanya migomba yetu inakuwa inastawi. Ndio maana mnaona hii green inatokana na mboji, mbolea ya aina ya mboji. Kwa hiyo kilimo hiki kimetufikisha mbali. Tunashukuru sana, na pia tunazidi kuomba elimu iendelee kwa kilimo endelevu. Kilimo hiki, kilimo kiendelee, ikolojia iendelee kuwa ni kilimo endelevu ili kwamba watu wengine waweze kupona kwa kupitia kilimo hicho.
Kwa majina yangu mimi naitwa Namayani Edward, natokea kata ya Oldonyowas, kijiji cha Oldonyowas, kitongoji cha Oldonyowas. Mimi najishughulisha na kilimo endelevu. Maana yake ya kilimo endelevu, tulipata kupata miradi ya kilimo endelevu, walitufundisha, tukahamasika, tukajua namna ya kufuga, kulima. Mojawapo kati ya hizi kama mnavyoona hapa, tuko shambani kwangu, mnaona hapa tayari hapa nimeweka samadi. Nimepata hizi samadi zangu au mbolea kwa kupitia mifugo. Ninafuga kuku, nafuga mbuzi, nafuga nguruwe kama mnavyoona. Baadaye ninavyochukua yale masalia au mbolea ile ya ng'ombe nachanganya kama unavyoona hapo pembeni, mbolea yangu imehifadhiwa ili nisaidie kurutubisha ardhi yangu na pia kupata mazao bora. Na katika kilimo hiki ya ikolojia hatutumii madawa ya kemikali, tunatumia madawa ya asili. Tunanyunyuza, tunachukua kama mbangi mwitu, tunachukua mnyonyo, mikojo, tunachanganya na majivu, tunatengeneza madawa ya asili. Kama mlani mikojo ya sungura pia ni tiba ya mazao yetu.
Tuna hapa kama mnavyoona pembeni kuna michaichai, pia inatusaidia kufukuza wadudu wale waharibifu. Kwa hiyo mimi binafsi kwa shughuli hii nimenufaika na familia yangu, sababu tunapata lishe bora na tunapata chakula salama isiyokuwa na makemiko. Wanaotuzunguka wamekuwa wakituiga na wao wamevutiwa na kilimo hiki kisichokuwa na makemiko. Kama hapa shambani kwangu kuna beetroot, kuna spinach, kuna sukuma wiki, kuna mchicha, kuna miogo na sukuma wiki, na pia mnaona migomba. Pia imekuwa ni msaada, pia ni njia pia inayotusaidia kuweza kupata malisho kwa sababu hizi majani mabaki tunawapa mifugo, wanavyotumia baadaye na wao wanatupa mbolea. Kwa hiyo hii imekuwa kuna ushirikiano mzuri kati ya mifugo na mimea yetu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Samson Joseph, champion wa kijiji cha Oldonywas, mhamasishaji wa makinga maji shambani, ambayo makinga maji hayo ni fanya juu fanya chini, na fanya juu fanya chini inasaidia jamii kwa uvunaji maji shambani. Kwa mfano hapa tupo shambani, tuko kwenye kinga maji la fanya juu. Kinga maji la fanya juu hili linasaidia kwa sababu kwanza inazuia mmomonyoko wa udongo shambani, na itasaidia kuleta rutuba shambani. Na fanya juu hili tunachimba sentimita 60 kwenda chini na sentimita za upana zinakuwa 60 na urefu inakuwa mita 10 na linakuwa na banio. Na fanya chini ni hivyo hivyo, sentimita 60 kwenda chini, sentimita 60 upana na urefu inakuwa mita 10 na linakuwa na banio. Na linasaidia mashambani kwa sababu kwanza wanajamii wapokee ili liweze kuwasaidia. Kwa mfano kuna vipindi vya ukame, tunaweza kuvuna maji shambani ili hata kama mvua zitachelewa, unakuta maji bado yako shambani, kwa hiyo mazao yanaweza kustawi ili yasubiri maji ya mvua zikichelewa. Kwa hiyo wanajamii, mimi kama champion na mwalimu wa uhamasishaji wa fanya juu fanya chini, ninahamasisha kwenye kijiji cha Oldonywas, na wanajamii takriban niliowafikia wako zaidi ya watu 50. Nitaendelea kuhamasisha jamii au watu wa kijiji cha Oldonywas ili waweze kuchimba fanya juu fanya chini mashambani kwa sababu inasaidia kwanza kuzuia mmomonyoko na kurutubisha mazao mashambani endapo ukame zitakuja, mvua zinapochelewa.
Fanya chini. Sawa, sasa nimekuelewa. Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba sasa tulia basi, nashuka mwenyewe.
Lete kidari huku chini, lete kidari, lete kidari. Basi, basi. Unakuwa mkorofi sana.
Maji yanakuja huku.
Maji yakitiririka huku ili kuzuia yale maporomoko Meku.
Ehe.
Maji yanatulia hapa. Yakitaka kwenda huku yanazuiwa na ile tuta hapa Meku, ndio maana fanya chini. Alafu faida nyingine tunaipata Meku, wewe tumepata malisho ya ng'ombe. Kwa hiyo fanya chini, hapa inazuia maji, hapa ng'ombe wangu na mbuzi na kondoo napata malisho.
Sasa nimepata idea.
Jembe.
Kwa hiyo maji yanayobaki hapa yanalisha huku.
Kabisa. Alafu usuri mmoja hapa utaka maisha yako kana korongo. Na sio ni moja. Unafanya chini ile hapa, lingine lile pale, lingine lile pale. Kwa maji yote nayavunia hapa.
Huu utaalamu ni wa hali ya juu.
Sasa
Unaponiambia swala la kilimo cha ekolojia sasa ndo naanza kuelewa.
Meku ya the best attractive which is got to be correct.
Mate sasa yanakuja mpaka huku.
Ah, basi samahani, samahani. Unakuwa na umechacha sana.
Hapa sasa nimekuelewa.
Kabisa Meku. Hiyo ndio maana halisi ya fanya juu, fanya chini, katikati nini? Banio.
Katikati banio ni hili hapa.
Banio. Sasa
Hili ndo banio letu. Hapa sasa nimekuelewa, mimi kuna maarifa.
hii ndio maana halisi ya fanya chini.
Unajua ndio maana zamani wakati tunasoma nilikuwa nakuibia majawabu sana.
Vipi? Kwa mbali, lakini sasa wao ulifeli kutoka kitu hichi.
Kimoja.
Wewe unaingia mpaka tarehe, yaani unaingia mpaka jina kabisa na mkoa.
Ah, nilisahau.
Kwa mimi naonekana nimefanya mitihani miwili.
Sasa nimesahau Meku.
Meku nifanya nini?
Fanya juu fanya chini.
Sasa hii ndio fanya chini, fanya juu.
Katikati kuna
Toa kiuno hapo. Pepu.
Asante. Darasa limeingia.
Kwa majina yangu naitwa Anthony Ndelekwa Mbise, ni mkulima kutoka kijiji cha Oldonyowasi ambao tuko kwenye vikundi vinavyodhibiti ubora, kwa maana kwamba tunatumia kilimo hai kwa ajili ya uzalishaji wa mazao yetu. Hapa tumezalisha kwa kilimo hai na tumepata masoko ambao kwanza soko la kwanza tunaanza kwa jamii inayotuzunguka na sisi wenyewe katika familia zetu tunatumia mazao ambayo tumezalisha kwa kilimo hai ambayo ni mboga salama kwa ajili ya matumizi. Lakini vile vile pia tumepata soko la Mesula ambalo pia tunashirikiana nao kuleta mazao yetu, lakini pia tunakuwa na soko la kila mwezi ambao tunaleta mazao yetu ambayo tunayaona hapa mbele yetu. Tunauza kama kikundi na tunauza kama mkulima mmoja mmoja. Mwanzo walikuwa watu hawajahamasika na kuelewa umuhimu wa kutumia mazao ya kilimo hai, lakini sasa hivi kulingana na jinsi ambavyo tunashirikiana na wenzetu wa IDP, ndio Arusha, kwa jumla kwenye mradi wetu wa kilimo endelevu unaendelea kuhamasisha na jamii yetu inayotuzunguka zaidi imeshagundua umuhimu wa kutumia mazao ambayo yanalimwa kwa kilimo hai, kwa maana kwamba wameshagundua kwamba ni salama zaidi kwa ajili ya matumizi ya familia zao, lakini pia na masoko mengine pia ya nje, kwa mfano kama mahoteli mbalimbali na watu wengine mbalimbali wanaendelea kututangaza na kushirikiana kwa ajili ya kuhamasisha na kuelewesha yanavyopatikana na tunavyolima. Wito wetu kwa jamii yetu ni kwamba tunaomba jamii yote washiriki kwenye kilimo hai na uzalishaji wa kilimo hai, kwa sababu ni bora kwa ajili ya kujenga afya zetu, kwa ajili ya sisi na vizazi vinavyokuja, na pia kuhifadhi pia unyevu na kuboresha pia udongo wetu kwa ajili usije ukaendelea kupoteza rutuba, ili kwamba tuendelee kuhifadhi zaidi kwa ajili ya kusaidia kizazi kwa sasa na kizazi kijacho.
Mimi naitwa Manase Meoki, natokea kwenye kijiji cha Oljorobus, kata ya Musa, kwenye kikundi cha Esubat. Na kwenye kikundi hicho cha Esubat ni kikundi ambacho kimeundwa na mradi wa kilimo endelevu, mradi ambao unatekelezwa na mashirika matatu: shirika la Rekoda, shirika la MV Arusha pamoja na shirika la ADP. Mashirika haya au mradi huu wa kilimo endelevu ulikuja kuanza vikundi katika kijiji chetu ambavyo ni vikundi viwili kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kilimo endelevu. Na mradi huu umetusaidia sana kwa sababu tangu wakati hatujapata mradi tulikuwa tunalima tu kilimo cha kiholela ambacho hata hakina makingo, na saa ingine tulikuwa tunatumia madawa ya kemikali na imetuathiri sana udongo kiasi kwamba kila mazao tukiwa tukilima yanaathiriwa sana na kutu, na saa ingine kuna magonjwa kama rasti ambayo imetokana na udongo wetu kutokuwa na rutuba tena. Lakini baada ya kutekeleza huu mradi tumefundishwa namna kwanza ya kutumia kilimo bora, kwa kulima kwa mzunguko, kwa kupanda mazao kama mahindi mwakani inabidi weke maharage. Kwa hiyo tunalima kilimo cha mzunguko. Pia katika hicho kilimo cha mzunguko kimetusaidia kwa sababu kimeweza kuongeza pia kipato, kwa sababu kule zamani tulikuwa tunaweza tukaotesha mahindi ukalima eka moja ukapata magunia mawili, lakini sasa hivi unaweza kupata mpaka gunia 8 mpaka gunia 12 kwa eka. Hii ni faida kubwa ambayo tumepata baada ya kujiunga katika mradi huu wa kilimo endelevu. Lakini pia kule nyuma tulikuwa tunalima mahindi, maharage na dengu pamoja na ngano. Mazao mengine kama viazi, viazi lishe, mihogo, mboga mboga tulikuwa hatulimi sana, tulikuwa tunanunua kwenye masoko, na huko kwenye masoko tulikuwa tunanunua tena inakuwa ni bei ghali sana. Lakini sasa baada ya kujiunga kwenye mradi tumekuwa sasa tukiuzalisha wenyewe. Tunazalisha wenyewe mihogo, tunazalisha mboga mboga na tunazalisha pia viazi, na hatutumii madawa ya kemikali. Madawa ambayo tunatumia dawa za asili ambayo tunachukua pilipili, tunachanganya na marubaini, alafu pia tunachanganya na sabuni tayari kwa ajili ya kunyunyiza wadudu. Kwa sababu kule nyuma tulikuwa tunatumia madawa kama kareti, kama ninja, madawa ambayo yameathiri sana udongo. Na kwa sasa hivi Wakulima wengi wameanza kujifunza kupitia sisi kwenye kikundi chetu kwamba sisi badala ya kutumia karate kwenda kupiga mdudu ambaye anakuwaga anakata sana tumbaku, unaweza ukachukua pilipili ukachukua na marubaini ukichanganya na sabuni, ukipiga saa 1 usiku, wakati ule mdudu anapopanda huwa anakufa kabisa.
Jina langu naitwa Diana Joseph Marwa, ni mfanyabiashara wa soko la NMC Samunge. Tangia nimeanza kununua bidhaa kwa wakulima walioko chini ya mradi wa kilimo endelevu, sipati tena malalamiko kwa wateja wangu kwa sababu napata bidhaa safi zilizolimwa kwa kilimo ikolojia ambazo hazina madhara kwao, na pia wakinunua zile bidhaa zinakwenda kwao, zinakaa muda mrefu na zinadumu bila ya kuharibika. Mfano mzuri ni karoti. Unakuta mwanzoni walikuwa zile karoti ambazo nilikuwa wanakuja kununua kwangu kabla mimi kupata mafunzo, ulikuta wakienda wakichukua, unakuta amechukua tu leo, karoti imefika kesho tayari zimeoza, zimeharibika. Kwa hiyo wateja unakuta wanakuja kwangu wanakuwa na malalamiko, na kuwa nashuka kibiashara, maana napoteza wateja wengi. Lakini tangia nimeanza kukutana na mradi wa kilimo endelevu na kujifunza mafunzo na kujua namna kupata karoti zilizokuwa imara na zilizotumia utaratibu, karoti wamekuwa wakizitumia zinakaa kwa muda mrefu bila kuharibika wala kuwaletea madhara yoyote.
Kwa majina naitwa Patricia Weso Maina. Niko Arusha Njiro, naendesha mgahawa unaitwa Fine Drop Distributors na tunadili na vyakula asili na vyakula vya kawaida. Vyakula asili huwa tunaunganishwa na wenzetu ambao wanalima vyakula ambavyo ni organic. Kwa hiyo tunavipata hapa, tunavitengeneza kwa ajili ya wateja wetu kula. Kwa hiyo tunazingatia usalama wa chakula, chakula salama na vyakula ambavyo ni asilia. Vyakula kama hivyo ambavyo tunatengeneza, baadhi yavyo ni tunatumia maboga, tunatengeneza vyakula kama mokimo ambayo chakula ni cha Kenya, lakini tunatengeneza pia hapa. Huwa tunatengeneza magimbi, viazi vitamu, ugali wa mlenda. Nilipoanza mwanzo kabisa sikuanza na hivyo vyakula, lakini baadaye tulianza kwenye huu mfumo, tukaelimishwa. Kwa hiyo tukaingia kwenye huu mfumo kama mboga mboga tunazipata zikiwa ni organic, na vyakula kama viburu nini, vyakula vile vya asili tunavirudisha. Kwa upande wetu Mviwa Arusha wametuunganisha na wakulima ambao wako mashambani ambao tunaweza kupata vyakula kutoka kwao, na kuna stations mbalimbali ambazo huwa tunachukulia hivyo vyakula kama Uzunguni na hapa Njiro kwa Frank. Pia hapo tunachukulia hivyo vyakula na tuna mawasiliano direct. Kwa hiyo unaweza kumuuliza mtu wa shambani kama leo mmeshusha mzigo wapi, tunataka kitu fulani, anakuambia nimeshusha kwa Frank, nimeshusha Masula. Kwa hiyo tunaenda hapo, na pia tunafuatilia hizi maonyesho ambayo wanafanya kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Tunapata hivyo vyakula direct sokoni kwenye show yao ya Mviwa Arusha pale Uzunguni. Hata tunaponunua vitu kama hizo carrot, ukikuta carrot ambazo zimelimwa kwenye greenhouse hazikai muda mrefu. Kwanza ukishazitoa tu kwenye greenhouse, zikiwekwa nje huwa zinaharibika mapema sana. Kwa hiyo utaona utofauti ukipata hata carrot wenyewe, hata sokoni ukienda, kama ukiweza kwenda sokoni, ukiwa unaenda kununua vitu watakwambia kwamba hivi hizi ni za Oldonyo Sambu, labda zimetoka hizi Oldonyo Sambu zinakaa muda mrefu. Na kweli unapozinunua zinakaa kweli muda mrefu, na hiyo ni kwa sababu ya ule ukulima ambao ni ukulima mzuri. Hiyo kwa upande wangu ningeshauri watu wazingatie vyakula ambavyo ni asili na vyakula ambavyo vimelimwa kiasili ambavyo vinasaidia haswa kwa kulinda afya zetu na pia kuepukana na maradhi mbalimbali. Kutumia vyakula vya ekolojia vinatusaidia sana kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo ni magonjwa ya sasa hivi. Kama ukiona watu wengi wanaugua saratani kwa ajili ya vyakula ambavyo vimetiwa aidha madawa sana au mbolea sana. Kwa hiyo hizi mbolea ambazo sio za asili. Kwa hiyo kutokana na huo mfumo tukipata vyakula ambavyo ni vya asili vinatuepusha na madhara kama hayo.